Haji Manara amekuwa kwenye mahusiano kadhaa na mahusiano yake almost yote huwaga anakuwaga ameoa, mara nyingi huwaga apendagi uzinifu. Lakini kwa bahati mbaya sana Manara amekuwa ni mtu ambaye anaumizwa sana na mahusiano. Wake zake mara nyingi wamekuwa wakiachana, wanaoana tu baada ya muda mfupi, wale wanawake wanapata fame, wanaondoka kwenye maisha yake. Na hii ndoa yake na Zailisa ni kama ndoa yake ya tano kama sio ya sita, hapo sina hakika vizuri, lakini haipungui ndoa ya tano. Sasa kutokana na matukio ambayo Manara ameshapigwa huko nyuma bwana, this time amekuwa mjanja sana. Yaani hajataka kabisa yale ambayo yamemkuta kule nyuma yaweze kujirudia. Na ni yapi hayo basi ambayo ilimkuta huko awali ambayo kwa sasa hivi asingependa kabisa yaweze kujirudia kwenye maisha yake? Hapa nazungumzia swala zima la kutumika. Yaani mwanamke anakuja anamtumia kifedha, anamtumia kifame, alafu anaondoka zake, na anaondoka akiwa na fame tayari. Na mfano mdogo tu, tukija hapa tutakutana na huyu dada mimi namkubali sana, ni kivuruge fulani hivi, lakini ni mtu ambaye ana vibe lake kiukweli. Rushaynah naye pia amepita kwenye mahusiano ama ndoa na Haji Manara, lakini hakuweza kudumu kutokana na kutokuelewana. Mimi huwaga siku zote sipendi kutupa lawama ama kutupa mawe kwa moja kati ya watu ambao wako kwenye mahusiano. Mmoja akasema yule mbaya, mimi sitakigi kuamini hilo kwa sababu mara nyingi waga naamini kwamba wawili wanaposhindwana basi kuna kuwaga tu kuna sintofahamu ambazo pengine angekuja mwingine pale basi wangewezana. So Rushaynah na Haji Manara walishindwana, lakini Rushaynah amebaki na fame na mpaka sasa hivi ana followers zaidi ya 300,000, wakati zamani alikuwa na followers wachache chini hata 100,000, lakini kwa sasa wameongezeka na wamefika 300,000, na wengi tunamfahamu Rushaynah na pengine tusingemfahamu bila Haji Manara. Sasa alichokifanya Haji Manara bwana kwa Zailisa ni kitu ambacho kinamlinda yeye kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu amemuoa Zai, na kama Zai alikuwa ana target za kutaka kupita kwa Manara halafu akapotea ama akatokomea na fame ambayo atakuwa ameachiwa, sasa nadhani hizo target zake zitagonga mwamba. Kwa sababu gani? Hear me out. Haji amemsainisha mwanadada Zailisa mkataba, na Haji ndio meneja wa Zailisa. Kwa hiyo hii fame yote ambayo anaipata, umaarufu na hizo endorsement zote, matangazo na kila kitu ambacho anakipata Zailisa, ni lazima Haji Manara ashirikishwe kwa asilimia zote, kwa sababu yeye ndio manager, yeye ndio amekuwa akipokea matangazo, yeye ndio amekuwa akiratibu mambo yote ambayo yanahusiana na uingizaji wa pesa kupitia brand ya Zailisa. Na ukumbuke Zailisa kwa sasa hivi ni brand kubwa. Aliingia kwa Haji Manara akiwa na followers wachache, hawafiki hata 300,000, lakini kwa sasa hivi ana followers 869,000 pale, unaweza ukaona kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonyesha hivyo. Lakini pia tunaona, of course tunaona picha za bata, anakula bata, anatupostia picha nzuri kama hivyo. Japokuwa hatujui nyuma ya pazia ni nini vinavyoendelea, lakini sisi tunaamini kwamba atakuwa anaendelea na maisha mazuri, atakuwa anaendelea vizuri, japokuwa afya ya akili we don't know. We don't know kwa kweli, kwa sababu mahusiano yana mengi, mahusiano yamebeba vingi sana, ukiachilia mbali hizi picha nzuri za Instagram. Sasa Haji ameweza kumtaiti huyu mke wake wa sasa hivi kwa kumsainisha mkataba na kuwa meneja wake. So chochote ambacho atataka kukifanya ama kuvunja mkataba, basi nadhani kuna adhabu ambayo imewekwa mule katika huo mkataba. So hatujaambiwa ni kitu gani ambacho kita happen endapo Zailisa atataka kuvunja mkataba na Haji Manara, na inawezekana kaambiwa alipe pesa nyingi kama ambavyo ilikuwa kwa Harmonize alipotaka kujitoa Wasafi ama alipojitoa Wasafi, basi mamilioni ya pesa zaidi ya milioni 300 zilimtoka Harmonize, na mpaka sasa hivi bado anaendelea na madeni huko CRDB kama ambavyo umesikia juzi kati hapa, mamilioni ya pesa alikopa. Nadhani ilikuwa ni kwa ajili pia ya kwenda kumalizana na Wasafi ili aweze kuendelea na maisha yake. Sasa kwa upande wa dada yako hapa Zailisa, na yeye akitaka kuvunja mkataba nadhani litamkuta jambo, na ndio maana mimi kwa mtazamo wangu nahisi kama hii ndoa inaweza ikadumu, kwa sababu ukiangalia maisha ya Zailisa sio maisha ambayo yana kipato kikubwa hivyo cha kuweza kusema ataweza kulipa ama kurudisha gharama za pesa nyingi ambazo pengine zimeandikwa kwenye mkataba wake endapo atauvunja. So anatakiwa, anachotakiwa kukifanya sasa hivi Zailisa ni kuvumilia katika kila hali ambayo anapitia kwenye ndoa yake kwa ajili ya kuweza kuterminate mkataba, ama kama wataachana basi ataendelea kufanya Kazi na Haji Manara, na mnaelewa ilivyo ngumu kufanya kazi na ex wako jamani. Yaani unaenda kufanya tangazo la watu huku umenuna, ndio kitu ambacho kitafuata. So Zailisa bana sasa hivi inambidi bwana aweze kutulia kweli kweli. Yaani akae kwa kutulia haswa, kwa sababu akifanya masihara basi mahakama itamsubiri pale kuweza kufanya maamuzi ya yeye kuweza kulipa, kwa sababu ni kweli jamani, Haji anamuonea kiukweli, kwa sababu mtu anakubrand, mtu anakutoa, unatumia hela yake sana, afu mwisho wa siku unakuja kumwacha kiholela. Mtu unajua kabisa shaacha wake wanne, na wewe unaingia kwenye mahusiano naye, ujue tu lazima atakuwa na visanga vyake na mabalaa yake. Kwa hiyo uwe tayari kuweza kuyavumilia, otherwise just leave it. Achana na hiyo ndoa. Lakini kama unahisi wewe una uwezo wa kuweza kuvumilia kwenye hiyo ndoa, basi kaa. So Zailisa, Komando Zailisa ameona kabisa kwamba yeye ana uwezo wa kubaki katika ndoa na Haji Manara, na mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri kabisa. Rumors zilikuwa nyingi sana, na mara nyingi waga zinatokea kwamba wawili hawa wako katika mahusiano mazuri japo wameoana na mambo yamekuwa ni mengi, lakini baadaye wanatuonesha jinsi ambavyo wana mahusiano mazuri. Mimi kwa mtazamo wangu nahisi inawezekana kabisa hayo ambayo yanasemwaga uwaga yapo, lakini sasa katika kuhakikisha wanatengeneza image nzuri kwa ajili ya brandi zao, kwa ajili ya biashara zao, basi inawabidi wao kuweza kurudi na kuja kwenye public na kufanya ama kujifanya kwamba wako sawa, ili kuweza kuwa sawa ama kuwaumbua wale vizabizabina ambao wamekuwa wakizungumza mabaya sana juu yao mara nyingi. So hivyo ndivyo ambavyo ipo bwana. Kwa wale wanawake ambao mlikuwa mmepanga foreni mkidhani nafasi kwa Haji Manara zipo, mkae mkijua. Hey, next time unataka kuolewa na Haji, basi ujue utasaini tu mkataba. Mwezi kumuonea, anawapa fame afu mnamkimbia like how? Kwa sababu gani yani mtu unapewa fame afu unakimbia na hiyo fame? Kwa hiyo sasa hivi bana, jipange.
तोहरी दीदार जब भइल।
Ninachompendea mimi Manara bana, waga anapenda sana kumjali mwanamke wake, especially in public. So hatujui huko katika nyuma ya pazia, huko ndani nyuma ya mlango kuna nini huko, isije kuwa tunaoneshwa tu sisi huku public kwamba watu wanapendana wanasafiri pamoja na vitu kaa hizo, alafu nyuma ya pazia ikawa shughuli nyingine. Sasa kwa upande wa Haji bana, kama kweli iko hivi, basi apewe maua yake. Yaani mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tunajua Haji anagubu bwana, hiyo iko hivyo, inafahamika, kwa sababu we mtu amepewa kazi ya usemaji, alafu anasema kweli yani kuhusiana na huo mpira, mpaka watu tusiopenda mpira tukaupenda. Huyo mtu ataacha kuwa na gubu kweli? Lakini mnyonge mnyongeni ndio hivyo, haki yake mpeni. Ana mapungufu yake, lakini pia ana mazuri yake mengi sana Haji Manara ambayo anayafanya kwa wanawake wake ama wanawake zake ambao anakuwa nao kwenye ndoa. Maana yake Haji, kama nilivyosema awali, si mtu wa uzinifu uzinifu yake kupenda basi anakuchukua na kuweka ndani yani. So guys, habari ndio hiyo. Sina la ziada. Hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.